Naam, tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambapo masomo yameboreshwa katika shule ya msingi ya Naitiri SA baada ya wakfu wa M-PESA kuikabidhi shule hiyo kima cha shilingi milioni 25 ambazo zilitumika kwenye ujenzi wa madarasa, ofisi, kununua madawati na hata vifaa muhimu vya kufanikisha elimu shuleni humo. Na kama anavyoarifu Elvis Kosgei, viwango vya elimu vimeimarika shuleni humo Naitiri, huku wanafunzi nao wakizamia kwenye bahari ya elimu.
Hii ni mojawapo ya miundo msingi katika shule ya msingi ya Naitiri, ambapo awali vyoo vya wanafunzi na walimu vilikuwa vya kutishia, hususan kwa jamii iliyoishi humu. Mazingira telezi, muundo msingi mbovu, madawati yaliyochakaa yalitishia kuvuruga kuzima nyota ya wanafunzi shuleni humu. Walimu waridhikika sana kwenye mchakato mzima.
Didn't have any permanent structure. In fact, when I came here, there was no class. I started putting up structures that later on M-PESA Foundation found on the ground. Or else teachers and pupils were using the same toilet. The classroom was the church. It was a storeroom.
Kwa mujibu wa historia wa shule hii, inasemekana hapa palikuwa chaka la walevi walijisabili kubugia mvinyo na kuendeleza uhalifu katika maeneo haya. Chifu wa eneo hilo Matthew Picho anaelezea.
Kuwa na nyumba zile za hali ya chini. Kama kuna sehemu kama Nairobi unaweza sema ni kama Kibera. Hii sasa ilikuwa ni kama Kibera ya Nairobi, na zile nyumba ambazo zilikuwa hapa zile za matope, unajua zina attract thugs, wale watu wa kutengeneza pombe haramu. Lakini hata ukiangalia round unaweza kuona kwamba hakuna mijengo kama hizo hapa saizi.
Tulisanya watoto sokoni hapa, walikuwa wanarandaranda, alafu wakapata elimu.
Tarehe mosi Februari mwaka 2024 alionekana kutupwa kwenye kaburi la sahau baada ya wakfu wa Safaricom, yakiwemo kukabidhi shule hii madarasa 8, kituo cha ECD, madawati, vyoo, matangi ya maji, miongoni mwa nyenzo nyinginezo muhimu.
Previously, it was very hard to administer in this compound because teachers had nowhere to sit to do the work, like marking the exercise books. They could mark outside on the sun. But at the moment, with this project, they are marking from the verandas. They are very comfortable. We have got the electricity on, pupils. I'm realizing that even absenteeism has been minimized.
Safaricom came in, they brought us water tanks, and through that, we have improved the sanitation and hygiene of this school. And also, through Safaricom, as they uplifted the facelift of this school, the school enrollment increased. You know, in the past, parents within the neighborhood refused to give us their children to come to this school because of the situation of the school. But currently, we are receiving children from their neighborhood.
Sara Waridi, mwanafunzi katika gredi ya 7, ni miongoni mwa wanaofurahia matunda haya ya ufanisi.
You just feel your parent didn't bring you to a nice school, so you see there's no need of making him or her proud. But now we have really started, so we motivate our parents to pay for us school fees, so we really try to perform and work harder than before.
Tulikuwa na mambo ya chang'aa, pombe kwa hii shule na prostitution, lakini vile M-PESA ilikuja ikajenga, sahizi wanafunzi ni wengi sana na wanaendelea kuja.
Tumeanza kupiga lunch, tunakunywa uji, watoto wanaenda mpaka saa 9. Tunasema asante kwa kutujengea jikoni mzuri ya kisasa.
Zaidi ya wanafunzi 600 kutoka shule hii wamenufaika kwenye mchakato mzima kupitia kima cha shilingi milioni 25 kwa hisani ya wakfu wa M-PESA. Maendeleo shuleni humu yamekuwa yakinoga.
Kando ya kinyume na hapo nyuma ambapo vitabu vilikuwa vinaharibiwa na mvua, vinaliwa na mchwa na mazingira ya shule hayakuwa mazuri sana.
Kwa miaka 18 sasa, wakfu wa M-PESA umekuwa muhimili mkubwa wa elimu katika maeneo mbalimbali humu nchini. Imesaidia pakubwa katika kuziba nyufa baina ya wanafunzi wa matabaka tofauti tofauti. Karen Basie ambaye ni mkurugenzi mkuu wa M-Pesa Foundation anatathmini zaidi.
The foundation has had great impact in education. When M-PESA Foundation started, our flagship program was M-PESA Foundation Academy, where we took 2 children from each county and brought them into the academy, as well as 2 children from the refugee camps. So we brought in total almost 47 counties and 90-something to 100 children. We brought them into the academy and we started training them to be leaders, thinkers, and doers. And it's been a 10-year journey by next year of these children. So they've finished high school, they finished university, and our first cohort of children are working. They've just started working. Once we had done the academy, we realized that there's more we could do within the country. And so we started a program to improve learning outcomes by improving infrastructure across the country. So far, we have done 34 counties. We have almost 60 schools that are being constructed. So others, we are doing end-to-end schools, bring down the whole mud structure, put up a new school, integrating ICT into the school. So we work in primary schools, because that's the basis, and ECDs, to bring them to a good level. We work in secondary, giving ICT equipment so that the children are not left in the digital age. We are now digital natives. At the university level also, and TVET, we also work in integrating ICT. So education is our biggest pillar.
Elvis Kosgei, KTN, katika eneo la Tongaren, kaunti ya Bungoma.